Vijana wamepata mafunzo yenye viwango vinavyokubalika na Jeshi la Kujenga Taifa. Wanakikosi kwa ujumla wametekeleza kikamilifu majukumu makuu matatu ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni malezi kwa vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. Mafunzo haya yamechukua muda wa majuma 12 na vijana wamejifunza masomo ya darasani, nadharia na uwanja wa medani, kazi za mikono na uzalishaji mali, lengo likiwa kukuza moyo wa kizalendo, kuwajengea ukakamavu, ujasiri, uwezo wa kutumia muda vizuri na kuwafanya wajitambue kuwa wao pia ni sehemu ya jamii ya Watanzania wanaopaswa kupata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Wamefanya kazi kubwa nzuri ya kujituma, lakini tunafahamu kwamba katika swala la mafunzo au swala la kutoa elimu lazima pande mbili zote zishiriki kikamilifu. Kama vijana hawa wasingekuwa na juhudi ya kujifunza, maana yake ni kwamba hata kama wakufunzi wangejitahidi kwa kiasi kikubwa, tusingeweza kuona haya matokeo ambayo tumeyaona siku hii ya leo. Kwa hiyo niwapongeze wote wanakikosi pamoja na vijana kwa kuwezesha kufikia viwango hivi vya juu vya mafunzo.
Kozi ya kundi la lazima operesheni miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa hapa 833 kikosi cha jeshi Oljoro ilifunguliwa rasmi tarehe 19 Juni 2023 ikiwa na vijana wa kike na wa kiume kama walivyokula kiapo cha utii mbele yako. Hali haikuwa rahisi kwetu sisi vijana kukubaliana na maamuzi ya serikali kutuleta Jeshi la Kujenga Taifa. Tunayo mafanikio mengi ambayo tunajivunia kuyapata katika kipindi cha miezi mitatu ya mafunzo yetu. Kati ya mafanikio hayo mengi ni pamoja na kuwa na ufahamu juu ya jukumu la ulinzi wa nchi yetu. Tumejengewa uzalendo na uadilifu kwa nchi yetu, uzalishaji mali katika nyanja za kilimo na ufugaji. Tumejifunza kuwa wakakamavu na wavumilivu. Tumejifunza kuwa pamoja na kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kujenga taifa. Inapendekeza serikali kuona namna ya kuongeza muda wa mafunzo na bajeti walau miezi 6. Ukarabati wa barabara ili kuondokana na changamoto ya usafiri kwa wanakikosi na jamii inayozunguka.
Nendeni mkaitumikie taifa letu, muwapo vyuoni mwenu au sehemu nyingine, mkatumikie taifa letu kwa moyo, kwa uzalendo mkubwa, kwani taifa linawategemea sana kwa kuwa viongozi wazuri na raia wema wa sasa na kesho. Niwatake mkaonyeshe kwa vitendo yale yote mliojifunza ili kutimiza malengo halisi ya mafunzo haya ambayo ni uzalendo kwa taifa lenu na utii kwa mamlaka, kwa kuonyesha utofauti wenu kati yenu na wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kushiriki mafunzo haya.
Tunatakiwa tutii wakubwa kwa wadogo, pia uaminifu katika kazi zote tunazopewa za kitaifa au za kijamii.
Leo mtoto alipofikia kuna mabadiliko ambayo nimeyaona. Mtoto wangu amezidisha nidhamu, japo alikuwa na nidhamu lakini amezidisha zaidi. Na pia mtoto wangu nilivyokuwa nawasiliana naye alikuwa anatamani hata abaki huku huku. Na washauri wazazi wenzangu wasiogope kuwaleta watoto wao. Sehemu hii ni sehemu salama, hakuna shida aina yoyote, ila watoto wanakuwa kakamavu, wanakuwa na nidhamu,